Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qissa ajiba. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa akijitahidi sana akisali safu ya mbele. Siku moja baada ya swala ya alasiri alimkuta imamu baada ya kumaliza kusali kakaa anafanya adhkari. Yule mzee akasogea mpaka kwa imamu. Baada ya kufika kwa imamu akamwambia imamu, nifundishe. Imamu kwa haraka haraka akajiuliza, nini nikufundishe muda huu na hana hata kitabu na kitu gani atamfundisha? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia imamu yule akakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Akamfundisha hadithi hii mpaka akaifahamu na akaihifadhi. Yule mzee baada ya kushakuhifadhi hadithi hii akaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Wakati anagonga mlango nyumbani kwake, akafungua mwanaye au binti yake. Baada ya kufungua akamwambia, "Ewe mwanangu, umesikia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, yani maneno mawili ambayo ni mazito katika mizani na anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na mepesi katika ulimi." Akamsomea mtoto yule. Halafu alipoingia ndani akakutana na mkewe, akamsomea tena hadithi hii, na ikawa watu wakija katika nyumba ile wakimtembelea au wakija kutembea katika nyumba ile, ilikuwa akiwaambia hadithi hii. Ikapita siku, miongoni mwa masiku mzee yule akaumwa. Baada ya kuumwa akapelekwa hospitali, yani alipata kama kuzimia, kupelekwa hospitali. Mwenyezi Mungu akajalia akazinduka. Kuzinduka akakuta wanawe wamekaa katika sehemu ile. Baada ya kuona wanawe wamekaa, akamuona mtu mmoja kavaa nguo nyeupe, halafu ana kama vifaa vya udaktari. Akagundua kama huyu ni daktari, akamwambia, ewe daktari, umeisikia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Alafu akamwambia subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kwa hiyo baada ya kumaliza kumwambia daktari, pale pale akakata roho akafa. Mtu huyu alifanya dawa kwa kupitia hadithi ambayo amesomeshwa na imamu yule, na tunatakiwa tujitahidi katika kuyasema maneno haya, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisan, yani ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini katika mezani ni mazito. Alafu habibatani ila rahmani, na Mwenyezi Mungu anayapenda maneno haya. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir ni'mal maula wa ni'man nasir.